Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa azimina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa na imamu wa msikiti wa Al-Ma'mur Sheikh Isa Uthman, ndugu yangu Sheikh Jalala, mkuu wa chuo cha Imam Sadiq, Sheikh wangu Sheikh wa kaimu wa wilaya ya Ilala Sheikh Adam, mkuu wa itifaki Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Taifa Sheikh Muhammad Nasr, maimamu mbalimbali, mashekhe mbalimbali, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, viongozi mbalimbali mliohudhuria, mwenyekiti wa vijana BAKWATA Taifa Muharram Pembe. Tuchukulie tu kwamba itifaki imezingatiwa kwa sababu tuko wengi na wote wana haki ya kutajwa. Kwa kuwa wakati umekwenda sana, ilikuwa saa hizi mada kadhaa zimekushaanza, lakini kwa sababu zisizoweza kuzuilika tumechelewa kidogo. Nichukue fursa hii fupi ya dhahabu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kuwashukuru vijana pamoja na hauza ya Imam Sadiq ambao wameshirikiana katika kutengeneza na kuisimamisha semina hii leo. Baada ya kufikiria mimi kwamba kuna umuhimu wa kuzungumza na maimamu na mashekhe na kutolewa mada mbalimbali na wataalamu wetu wa kidini, nilishauriana na vijana. Baada ya kushauriana na mashekhe katika baraza letu na baadaye kupata ufumbuzi kwamba kuna umuhimu wa kufanyika semina kama hii. Lakini na niwashukuru na nyinyi maimamu na mashekhe mbalimbali mliohudhuria kwenye semina hii kwa lengo la kuifanikisha semina hii. Na niwashukuru viongozi wa hauza hawa ambao na wao wamekubali kushirikiana na hao vijana, na leo walillahi alhamd tumeweza kukusanyika hapa kwa ajili ya semina hii ya maimamu. Kama ambavyo mnasikia siku zote ninazungumza sana juu ya swala la kujitambua, kubadilika na kuacha mazoea. Maneno hayo matatu yana maana kubwa, kila moja ukitaka kulizungumza itakuchukua mwezi mzima unafasiri tu maana ya kujitambua. Utachukua mwezi mzima unafasiri tu maana ya kubadilika. Utachukua mwezi mzima unafasiri tu namna ya kuacha mazoea. Kwa hiyo tumeona katika namna ya kubadilika pia tuzungumze na maimamu katika semina elekezi kama hii ambayo zimepangwa mada mbalimbali na zikapitishwa kwangu, nikazichungulia, nikaona ni mada sahihi zinazofaa kutolewa kwa maimamu ambao ndio wafanyakazi wakuu katika misikiti. Kwa mujibu na taratibu za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Uongozi ukitoka taifa unakuja katika wilaya, katika mkoa. Mkoa unakuja wilayani. Wilayani unakuja kwenye kata huku ambapo tunaita mtaa. Baada ya pale unakwenda msikitini. Msikitini kule unamkuta imamu, ndio kiongozi. Kwa hiyo uongozi unaanzia chini kabisa kwenye msikiti kule mpaka kufikia taifa. Kwa hiyo tumeona si vizuri iwe tuwazungumza na watu wa mikoa, tuwazungumza na watu wa wilaya, watu wa mitaa, yaani kata, lakini tusizungumze na watu wa misikiti ambao wao ndio wenye jukumu kubwa la kuulea Waislamu misikitini. Ndio leo tumefanya maamuzi ya kufanya semina hii. Semina hii ninaomba mkae vizuri na kuisikiliza vizuri, na ni semina isiyokuwa na wasiwasi wala isiyokuwa na taabu yoyote. Na mimi naamini hivyo kwa sababu nyinyi mnaofanyiwa semina tayari ni mashehe. Sasa shekhe anafanyiwa semina ya nini? Shekhe anapewa maelekezo tu njia ya kupita, sababu yeye tayari keshakuwa ni shekhe tayari. Kwa hiyo tayari nyinyi ni wanazuoni, mtapewa zile isharati na rumuzi za kufanya namna gani ya kufikisha ujumbe kwa waumini na kwa jamii, kwa sababu kazi ya msikiti sio ya kuswali tu peke yake, ni ya kulea jamii, ni ya kulea watu. Kazi hiyo inafanywa na maimamu, na maimamu ni wanawazuoni, na ndio maana zimetajwa mada hapa mfululizo ambazo nimeziona hata kwenye ratiba zisizopungua 9. Kama zitatolewa zote tutakuwa tumefuata faida kubwa sana. Mada hii ya kwanza ni juu ya uzalendo wa thamani ya amani kwa mtazamo wa Uislamu. Ipi thamani ya amani? Amani ina thamani gani? Yuko mtu atatoa semina hiyo na atatoa mada hiyo ambayo ni Sheikh Isa Othman kutoka BAKWATA kama mjumbe wa Baraza la Ulama. Tumeiona hiyo mada iwepo kwa sababu ya umuhimu wake. Watu wengi wamepoteza uzalendo. Watu wengi wamepoteza ule umuhimu wa amani. Kwa hiyo tumeona tuzungumze na jamii, lakini kupitia wapi? Kupitia kwa viongozi ambao ni maimamu wa misikiti. Ndio maana kuna mada nyingi ambazo zinawiana kama nafasi ya msikiti na mchango wake katika jamii. Hapo pana upana sana patazungumzwa. Lakini kuna umuhimu wa kuimarisha uchumi wa msikiti kwa ajili ya ukombozi wa jamii. Hilo ni jambo kubwa sana. Sisi labda tunafikiria kwamba msikitini ni mahali pa kuswali tu peke yake, kwamba ni mahali pa kupanga hata mipango ya kiuchumi ili waweze watu kujikomboa na matatizo ya taabu na umaskini na shida ambazo zinatupata. Msikiti unaweza ukapanga kitu namna hiyo. Kama itakuwa hakuna masuala ya uchumi, maana yake tutakuwa tuko nyuma sana. Yule msemaji anasemaje? Anasema kadha alfaqru an yakuna kufra, unakaribia umaskini kuwa ni ukafiri hasa. Umaskini unakaribia kuwa ni ukafiri. Ni maneno yanayolenga kuwahimiza watu uchumi, kuwahimiza watu uchumi, kwa sababu ufakiri unaweza ukaturudisha nyuma katika mambo mengi, hata katika kujenga misikiti, katika kujiendeleza, kuangalia maskini, kuangalia wanawake wajane, kuangalia watoto wa mitaani. Haya ni mambo ya msikiti. Kwa hiyo msikiti ukiimarisha uchumi na ukatoa elimu ya uchumi, itakuwa ni ukombozi kwa jamii. Lakini kuna ile nafasi ya kijana na mchango wake katika Uislamu na jamii. Ana nafasi gani kijana? Kijana nafasi kubwa sana ambayo mashekhe wataogelea. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, kuonesha umuhimu wa vijana. Mara moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoka vitani na sahaba zake ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Kisha akamkuta mtu mmoja kijana ana mwili mzuri unaoonyesha nguvu, lakini anahangaika kweli kweli katika kutafuta riziki. Masahaba wakautamani ule ujana wa yule kijana na zile nguvu alizonazo na ile juhudi anayoifanya. Akasema, ya Rasulullah, lau tungempata mtu huyu, kijana huyu, kwa nguvu alizonazo na ujana wake, ubarobaro alionao, ungekuwa msaada mkubwa sana katika mambo yetu ya jihad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, kwani mwamuona afanya nini huyo? Sema anajihangaisha katika kutafuta riziki. Akasema basi yeye yuko katika jihadi vile vile. Huko kutafuta riziki ni jihadi vile vile. Si lazima mpaka aje katika jihadi ya katika uwanja wa vita. Yuko katika jihadi vile vile. Lakini walitamani ule mwili wake na ile hali yake kuonesha kwamba ujana ni kitu muhimu sana. Kijana na nguvu, kijana mawazo yake yanakuwa yanachangamka. Ukishakuwa mtu mzima kuna baadhi ya mambo yanapungua katika mwili. Hii ni hoja, hakuna anayeweza kuibishia. Mungu ameizungumza karibu mara mbili katika Qur'an. Waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi afala ta'qilun wa minkum man yuraddu ila ardhalil umr. Zote ni aya zinazungumzia mtu umri wake kushakwenda mbele anakuwa na nguvu za kiasi gani zinapungua, anakuwa na udhaifu wa kiasi gani unapungua. Kwa hiyo umuhimu wa kijana hapa utauona ulivyo. Ndio yule mtu alikuwa ameutamani ujana kutokana na kushindwa mambo mengi. Hatuna haja kuyazungumza hapa. Nyinyi mashehe maimamu mnajua na mnayazungumza zungumza sana, hasa kwenye ndoa huko. Mpaka akasema laula shababa aidun fa ukhbirahu bima fa'ala almashib au bifi'li shaykhukha. Anatamani ujana lau ungerudi, kisha akaueleza ule ujana mikasa na visa vinavyopatikana kwa mtu aliye mzee. Kuna udhaifu wa kiasi gani? Nyinyi mnajua kuubeti asili yake nini? Mtaueleza, mnaueleza eleza kwenye harusi huko. Na huyo bwana naye akawa anaelezea habari za nguvu za ujana na mambo yake. Kwa hiyo ujana ni muhimu sana, na hiyo mada itazungumzwa inshallah. Lakini pia kijana ajue nafasi yake, asiwe ni kijana wa vurugu tu. Kijana ambaye kazi yake ni vurugu tu. Kila akitaka kufanya jambo zile nguvu zake anazitumia vibaya. Kwa hiyo mashekhe watazungumza hapo namna ya anavyotakiwa kujidhibiti kijana na kukaa katika taratibu zinazotakiwa. Ndio maana kuna ile mada ya nafasi ya kijana. Alafu kuna mambo ya tablighi na dawa na mbinu zake. Si watu kujisemea semea tu, mtu anafanya tablighi, anafanya dawa, afu mbinu hana. Anafika kwa watu anawagombesha, anazungumza kwa kufoka na kuleta fujo. Nini anafanya dawa? Dawa ina namna yake bwana. Haifanyi tu hivi hivi. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana. Kuna namna tatu katika ile aya. Wajadilhum billati hiya ahsan. Kwanza, ud'u ila sabili rabbika bil hikma, lingania kwenye njia ya Mola wako kwa hikma. Ametanguliza hikma, kisha akaja Mungu akaeleza wal mau'izati al hasana, na mawaidha mazuri. Kisha akasema kama kuna umuhimu wa kujadiliana na wasiokuwa Waislamu katika mambo yanayohusiana na dini, jadiliana nao katika njia iliyokuwa bora. Wajadilhum billati hiya ahsan. Mambo matatu. Kwanza alhikma, pili almau'izatu alhasana, na nyingine ni kujadiliana kwa mjadala ambao uko katika njia nzuri. Sasa hizo ni njia ambazo zitazungumzwa sana hapa, kwa sababu hata lugha ya kuzungumza katika dawa inatakiwa lugha yenye kueleweka. Unataka kuzungumza mambo ya kuchanganyika mtu na mkewe, afu unazungumza kile Kiswahili cha wazi moja kwa moja. Hata Mungu hajasema katika Qur'an namna hiyo, hakuna sehemu yote katika Qur'an nazungumza namna hiyo. Iko wabashiruhun, lugha za namna hii. Lakini mtu anatoboa tu kwamba mimi nasema kweli bwana, mimi nasema kweli, mimi nasema kweli bwana. Wasema kweli, wasema ujinga.
Wewe unasema ujinga, huna mistari, unataka kuwasumbua watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzungumza namna hiyo. Angalia ile anasemaje Mtume? Ya maashara shabab man istata'a minkum albaa, unaona, falyatazawaj. Lakini palikuwa na lugha nyingi ya Kiarabu ya kusema hapa, sina haja ya kuizungumza, wenyewe mnafahamu. Lakini Mtume akaziacha zote, hali ya kuwa Mtume ni afsahu man nataqa billad, ni fasaha mno wa Mwarabu yoyote katika kuzungumza Kiarabu, hakuna anayempata Mtume Muhammad sallam. Ndio maana hata wale mushrikun walikuwa wanamuita Mtume sallam kumchokoza tu, kisha Mtume aseme wastarehe na ile ladha, halawa ya lugha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi wakishamsikia wanaona wameona raha na nini. Mtume alikuwa hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni mtu anazungumza maneno mafupi yenye kueleweka, lakini katika lugha yenye stara na yenye staha ndani yake. Hayo ni yatazungumzwa inshallah katika na mashekhe kwa upana zaidi, kwa ajili ya kutufundisha au kutuelekeza au kutukumbusha njia ya kufanya tablighi na mbinu zake na njia zake za kufanya. Lakini kuna mada ya mustakbali wa Uislamu na Waislamu. Waislamu wana mustakbali gani? Wana mwelekeo gani? Ipi future ya Waislamu? Na mada nyingine nyingi zitazungumzwa, lakini lengo ni kutaka kughasilu mukh, kuosha kidogo mabongo yetu sisi, kukumbushana kwa ajili ya kuweza kufanya kazi hii ya dawa vizuri, kwa sababu sisi ndio tunaozungumza na jamii. Nimalizie tu kwa kuwahusia kwamba kazi mnazozifanya waheshimiwa mashehe ni ngumu, kwa sababu ni kazi ambazo mnaamiliana na jamii, na ndani ya misikiti kuna watu wana akili nyingi kuliko hata imamu, kuliko yule shekhe. Ile misikiti ile kuna watu wana akili nyingi kuliko yule shekhe. Yaani yule shekhe amekuwa kama kirago hivi kwamba anatuswalisha swalisha hapa na nini, lakini kwani ana jambo? Hana jambo. Mwenye jambo eti ni yeye, kwa sababu ya wenyekiti, kwa sababu ya ukatibu, kwa sababu ya kwamba mzee wa msikiti. Shekhe hana jambo. Shekhe ndio muhimu katika msikiti. Yeye ndio imamu, ndio mtaalamu, ndio mwenye kujua kila jambo, ndio mwenye njia za kuelekeza, ndio mwenye mistari, ndio mwenye aya, ndio mwenye hadithi, ndio mwenye fiqh, ndio mwenye kila kitu. Yeye ni mtaalamu. Afu anaambiwa yeye ni mjinga, hajui chochote. Kisa labda maji yamekosekana tu ya kutawadhia, maji yamekosekana, si imamu wetu. Masala ya mipango mnakwenda kumfidikizia imamu bwana. Imamu anakuwa anaonekana kama kitu cha namna gani? Hamlinganishi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza hajawahi kutoa nafasi ya kuswalisha mtu hata siku moja, ila siku alipokuwa ameumwa tu ndipo alipomruhusu Saidina Abubakar, akamwambia haya Saidina Abubakar, waswalishe watu, kuonesha umuhimu wa ile nafasi. Tunaelewana? Ile umuhimu wa ile nafasi. Na nyinyi maimamu mna mtindo, kila mtu anayekuja unamwambia basi shekhe amekuja, inshallah utaswalisha eh? Basi utoa mawaidha, wamjua toka wapi huyo? Akikubomoa wewe mwenyewe utafanyaje? Lazima uwe mwangalifu katika nafasi hiyo. Wewe uangalifu. Namuona Sheikh wa Dodoma yuko pia hapa. Wewe uangalifu katika kutoa nafasi. Unaweza ukaenda ukampa mtu kumbe sio bwana. Anataka kujinaki na nini? Anataka, anaona labda uimamu ni kitu kizuri, kitu chake, angekuwa ni yeye wala sio wewe. Wewe hustahiki, anastahiki yeye. Lakini nyinyi muwe na uvumilivu, muwe na subira na mkamate malengo yanayohusiana na msikiti. Na tunachokusudia baada ya semina hii ni kufikisha ujumbe kwa jamii. Yafike haya mtakayoyapata hapa, ishara na maelekezo mtakayoyapata nyinyi wenyewe mtayapanua huko kwa ushehe wenu.
Ala labibi takfihi al-ishara. Kwa ukishaambiwa fanya hiki, wewe mwenyewe unajua utakifanyaje na ulinde utaratibu tu, kisije kikawa kituo cha msikiti ni kituo cha fujo. Sio mahali pa fujo msikitini bwana. Mahali pameambiwa ndio ni sunna kufanya kitu kinachoitwa itikafu. Itikafu inafanywa mahali popote jamani. Alituchekesha siku moja, tulikuwa katika semina moja Arusha zamani. Sasa ikawa watu wamejaa sana. Hapana, sio semina, ilikuwa jitimai ile inaitwa. Inaitwa jitimai ile. Sasa tumekaa pale zama zile, BAKWATA alikuwa katibu wake Sheikh Mohamed Ali Al-Buhri. Sasa sisi tumekwenda kule katika genge la vijana, mimi nilikuwa katika genge la vijana wakati ule Sheikh Ahmed bin Juma mufti na Sheikh Ali Mohamed Ali Al-Buhri katibu. Tulipokwenda kule tunashughulika shughulika na masuala mbalimbali, watu wamejaa katika jitimai msikitini, hakutoshi na nini. Mtu mmoja kavaa juba akapiga kilemba kizuri kuliko mtu mwingine yote aliyehudhuria pale. Akasema, jamani, si huku hakutoshe, tufanyeni itikafu hapa kwenye uwanja, hapa kwenye ground hii ya Sheikh Amri Abedi, hapa ndio panapofaa hapa. Tufanyeni itikafu bana. Salala. Kilemba chote hiki wataka tufanye itikafu kwenye uwanja, tukalini itikafu kafanya huko? Hata dua ambayo tutamfanyia itikafu, tutamsomea itikafu. Itikafu inasomewa mtu. Kwa hiyo muweke mafuhumu yaliyokuwa sawa sawa katika misikiti ili watu wapate kuelewa mambo yao wanayoyaendesha. Mimi kazi yangu ilikuwa kufungua na nilikuwa na dakika 20 tu, lakini wakati wake ulikuwa umekushapita kwa sababu ilikuwa saa 3:40 mpaka saa 4. Na wakati sasa hivi umeshakuwa umerefuka. Kwa hiyo nifupize baadhi ya mambo ambayo ilikuwa niyaseme, nitoe wasia tu kwamba tushike mafunzo na maelekezo ambayo tutayapata katika semina kupitia mada mbalimbali zitakazokuwa zimetolewa hapa. Lakini niwaombee Mungu kusikiliza usikizi mzuri, na niwaombee Mungu atakaotoa mada watoe mada kwa uzuri, wazungumzie amani, wazungumzie uzalendo, wazungumzie mapenzi, wazungumzie mshikamano, wazungumzie umoja. Hayo ndio mambo muhimu yanayotakikana sasa hivi. Dunia imechafuka na katika upande wa Uislamu tumechafuka zaidi. Kwa hiyo tunahangaika katika namna ya kutengeneza umoja, kutengeneza amani. Nilikuwa katika mikutano kule Morocco juzi juzi hapo. Ilikuwa ni masuala ya amani, masuala ya kupigana na mambo ya irhabu, yani mambo haya ya ugaidi, masuala ya kujenga umoja, masuala ya kuwa Waislamu tuelewe dini inasema nini, Qur'ani inasema nini, Mtume anatufundisha nini, kuna mipango gani ya watu kuharibu Uislamu. Alafu pia natoa wasia na hadhar juu ya masalata. Masalata wasije wakaingia katika misikiti watu masalata wakati ya uchochezi chini chini kutaka kumibomoa. Hao watu wanaitwa masalata. Waangalieni sana watu namna hiyo wengi. Akiona maendeleo fulani anataka kuja, yeye anatia maneno ya kijahili au ya kuchafua. Almuradi aharibu ile sura ambayo inaonekana ni nzuri anayoileta shekhe wa pale, anayoisimamia shekhe wa pale au imamu wa pale, kwa sababu ya hasira zake tu. Lakini ukimwambia fanya wewe hawezi, kwa sababu ni jahilu murakab, sio mwanachuoni. Na nyinyi wanachuoni ni watu wa kuhusudiwa siku zote. Kaisha husudiwa Mtume Muhammad, utaachwa wewe? Qad qila innal ilaha dhu waladin wa anna ar-rasula qad kahana. Mambo yamesemwa hayo. Mungu mwenyewe kaambiwa yeye ana mtoto na hivi, ana mke. Kaambiwa namna hiyo, ana watu anashirikiana nao. Kuna Mungu wa mbingu, Mungu wa mvua, Mungu wa nini. Mungu kaambiwa hivyo. Mtume kaambiwa ni mchawi. Wewe uambiwe nini basi ikiwa Mungu mwenyewe na mtume mwenyewe ameambiwa maneno hayo? Wewe unatarajia uambiwe nini? Kila utakaloambiwa sawa sawa tu. Umeingia katika sunna wewe. Ikiwa imamu umefika mahala afu hujaambiwa jambo bovu, huko katika sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam katukana sana, akaambiwa mwenda wazimu, mpaka Mungu anamtetea, wama sahibukum bimajnun, hakuwa mwenzenu ni mwenda wazimu huyu Muhammad.
Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Mwenyezi Mungu anamtakasha mtume wake. Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam kaambiwa na mzigo. Mnafahamu mzigo? Mmekushaelewa nyinyi mashekhe, basi mnajua bwana. Mnataka mpaka niseme sana ya nini bwana? Kaambiwa na mzigo mzito mkubwa kabisa hivi, mtungi mkubwa wa mzigo. Ba mtume gani kwanza anaangiri maji? Ili mradi kuleta vitu vya namna hiyo tu. Umeeleka namna hiyo mpaka Mwenyezi Mungu akaja akamtakasha katika mbinu zake. Na watu kadha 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 imetokea, hatuna muda wa kuzungumza, lakini nataka kuwatahadharisha na namna hiyo. Yuko mtu mmoja wakati mimi nashughulika na msikiti kipindi fulani, kaingia msikitini. Baada ya kuingia, baada ya wiki mbili tukaleta fujo. Mara kaanzisha kikundi hiki, kaanzisha kikundi hiki, anavuruga. Mpaka akaitwa na shekhe mmoja tulikuwa naye, ndio kwa mwalimu anasomesha somesha. Akaambia, wewe toka uache kazi ukaja msikitini, sasa huna kazi. Msikiti umekuwa na tabu bwana. Sasa mimi naacha, somesha wewe vitabu hivi hapa. Hawezi kusomesha, akakimbia. Kwa hiyo muwe na uvumilivu mashehe, na fanyeni kazi yenu kwa weledi na mstahamili. Mtapata maneno mabovu, mtapata maneno haya, mjue hiyo ni sunna ya mitume na mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na viongozi wote waliopita huko nyuma. Hakuna aliyesalimika na ndimi za watu, hakuna. Nikikuuliza sasa hivi niambie nani, huwezi kuniambia. Hakuna. Kila mtume, kila kiongozi. Imamu Shafi, Muhammad bin Shafi, Muhammad bin Idris Shafi'i alivamiwa msikitini. Watu wamemgoja baada ya darasa zake ameondoka, akavamiwa kwa ajili ya kufanyiwa fujo. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa anang'ara, alikuwa anakubalika. Na wakati alipoumwa, wako baadhi ya watu, sitaki kutaja sana, mnafahamu ni mashehe, walimuombea dua mbaya kwamba Mwenyezi Mungu humuui haraka huyu Imam Shafi, tukajipunzikia kila kitu yeye tu bana. Akaenda akaambiwa na mshabiki mmoja kwamba imamu, kuna jamaa yule anakuombea Mungu ufe. Akaambia mimi naumwa sana na sitarajii kwa maradhi haya kupona, lakini ilikuwa sio haki yake yeye kuniombea mimi Mungu namna hiyo. Unaona bana, sio haki yake. Akasema tamanna an-nasu an amut fa in amut fadhaka sabilu lastu fihi biawhad. Watu wengi wametamani nife, lakini hata nikifa hiyo njia ya kufa siko peke yangu, kila mmoja atakufa. Kisha Imam Shafi akafa kweli. Baada ya siku 19 toka alipokufa Imam Shafi, akafa yule aliyemwombea dua, na yeye akafa vile vile. Kweli vitu vipo tu, vitu katika dunia viko tu, wala sio vya kuogopa au vya kutieni wasiwasi wala chochote. Nyinyi kama maimamu, kama mashehe, endeleeni na kazi. Wewe ukisikia jambo, wewe endelea na kazi. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Una support ya Mungu. Na usitake support ya mtu, taka support ya Mungu. Wewe utalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malipo yaliyokuwa mema. Baada ya kuzungumza haya, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie semina hii iwe semina yenye kheri na yenye baraka, na watu wawe wasikivu, waelewe kile wanachoambiwa, na baada ya hapa mashekhe wakaifanyie kazi semina hii kwa yote ambayo kwamba atakuwa ameyapata katika semina hii. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba wala taj'al al-amra mushtabihan alayna fanatba'a al-hawa ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil